Mimi mwenyewe nikisema nasimama, yani nimesimama, huyu hapa Chimami. Mimi hakuna ambaye ananishika.
Lakini kuna wasanii wengi wa filamu wanafanya vizuri Bongo hapa.
Najua. Na mimi pia natazama, naangalia.
Kwa hiyo hakuna ambaye anakaribia uwezo wako yani.
Hakuna, hakuna.
Nitatoa orodha hapo, unajua kuna watu wengi Chimami Chimami. Kuna watu wengi.
Yaani hata kama ukitoa orodha mwenyewe yani najikubali, unajua najikubali. Yaani hakuna.
Yaani kwa mfano mimi namleta Godliver huyu hapa. Unasimama naye vizuri.
Aya. Godliver.
Unamchana chana unamtupa kule.
Anamtupa kule. Yeye mwenyewe kama ananiangalia, aangalie kazi zangu.
Mambo vipi? Mimi naitwa Ali Adabu 13 wa 69 Media. Of course nikiwa hapa lazima kuna watu lazima wanakuja na vitu fulani hivi na wanatamani kusikia wanasema kitu gani. Na mimi ni mtu ambaye nakuletea watu ambao pendwa kwenye jamii zetu, watu ambao wanafanya vizuri kwenye jamii zetu. Na leo nimefika kwenye mjumba mmoja hivi wa kifahari sana. Ni watu ambao wanajiweza. Ukifika sehemu kuna mjumba wa kifahari, maanake ni watu ambao wanaingiza fedha za maana, sio mchezo mchezo. Na hapa nipo na madam. Uzuri ni kwamba atajitambulisha yeye mwenyewe, yeye ni nani, anafanya nini. Na nipo kwenye mjumba hapa. Huu mjumba ni wa kwake. Ni wa kwako sio?
Yeah, of course.
Ni wa kwako. Watu lazima waelewe kwamba ni wa kwako. Sasa jitambulishe Tanzania kufahamu. Na mimi nakujua, lakini huenda wanatamani kujua wewe ni nani na unajishughulisha na kitu gani.
Sawa. Mimi kwa majina naitwa Zai Chimami. Mimi ni msanii na niko katika tasnia hii ya sanaa kipindi kirefu tu.
Okay.
Na naichukulia sanaa uzito sana.
Kwa ukubwa yani.
Kwa ukubwa.
Sasa kwenye tamthilia unasema upo kwenye tasnia kwa muda mrefu. Na mimi nimekuja hapa, unajua kilicholeta mimi hapa ni tamthilia ambayo unaifanya. Sasa Mtanzania ambaye anatamani kusikia wewe unafanya tamthilia gani, ipo wapi?
Sawa. Kwa Mtanzania ambaye niangalia muda huu, Mtanzania yule ambaye anatazama muda huu, kama nilivyomwambia awali, naitwa Zai Chimami.
Okay.
Napatikana katika tamthilia ya Binti wa Kazi Nyoka ambayo ataipata katika channel pendwa ya Nyande Media.
Okay. Binti wa Kazi Nyoka.
Yeah.
Sawa. Sasa hiyo ni tamthilia ambayo sisi imetufanya tumefika hapa na Chimami au Madam Chimami ndio unaitwa hivyo. Sawa, umenivutia sana kwenye tamthilia ambayo umeifanya na character ambayo umecheza, nimependa. Watanzania wanatamani kufahamu mengi kuhusu kwako, ndio maana tumefika hapa kupiga story na wewe pia. Kwenye tamthilia umekuwa ukionekana ni mtu ambaye una mimba. Mimi na wakati nafika hapa nikajua ni kweli ile mimba ambayo nilikuwa naiona pale kwa muda mrefu, labda nitakukuta huko vile. Kumbe ni uhusika tu umecheza.
Na kwa nini unajua wewe umeona ile ni mimba kweli? Kwa sababu nilibeba mimba kweli. Yaani vile nimeweka tambara, lakini yani nilikuwa nachukua yani yule mwanamke mwenye mimba kweli nilimbeba. Na ndio maana ukajua kama ile ni mimba kweli, lakini tulidesign mimba na nikaibeba kweli.
Kwa uhusika umeutendea haki bana. Basi director anakuwa kuna kitu amekuongezea tofauti na wengine ambao wamepewa huko.
Hapana. Vitu ambavyo tuliongezewa ni kipindi ambapo tunapikwa. Lakini tulivyoanza kazi zetu, kusema ukweli tunajitosheleza. Hakuna kitu ambacho niliongezewa pale wakati wa kucheza hii tamthilia kwamba labda nimeongezewa kitu, labda kinifanye labda ni ndo niubebe ule husika. Hapana, ile nilicheza mwenyewe na nilijiongezea mwenyewe vitu kichwani, kwa sababu msanii unapopewa character ni wewe mwenyewe unaongeza vitu. Kadri ile character unavyopewa uicheze, ni wewe mwenyewe unaongeza vitu kichwani. Mjamzito anatakiwa awe hivi, mjamzito anatakiwa awe vile, anakuwa na hasira, anakuwa wakati mwingine hapendi, umeona, anapenda kuelekezwa.
Sawa sawa. Na wakati wewe unacheza kama ni mjamzito una roho mbaya. Kweli una roho mbaya kweli au ni
Hapana, yani mimi sina roho mbaya kabisa. Kwa watu wanaokaa nami karibu wananijua, wana enjoy sana. Yani hakuna mtu ana enjoy kuwa karibu na mimi. Hakuna. Yani hata ukiwauliza jamii yangu ambayo naishi nao hapa majirani, Najua wana enjoy sana.
Yaani Yaani wewe huna roho mbaya kabisa.
Sina roho mbaya kabisa, mtu wa watu, napenda mtu apate.
Sawa. Kuna sini ambazo nimeona unacheza unamhofia nyoka, nyoka anakufuata, anakwambia anataka damu yake, anataka kiumbe chake. Siamini kama alikuwa unacheza na nyoka kweli. Sio nyoka kweli, lakini ulikuwa unacheza kana kwamba umemuona nyoka kweli. Hebu tuambie wakati unapewa hiyo sini ya kucheza na nyoka, nyoka ndo anakutizama sasa usoni, sijui ni cobra yule, anakutizama usoni alafu anakwambia anataka kiumbe chake na wewe unahofia sasa. Hebu tuambie kwa ufupi ile sini kwako ilikuwa vipi?
Kina kaugumu fulani kwa sababu mbele hamna kitu. Unacheza na tena mbele kwenye alikaa Nyande.
Alikae anakutisha.
Ambaye namjua. Kwa hiyo yani ile kusema ndo yeye kakaa nijue tu niangalie hapa. Lakini ndo mimi namuogopa nyoka. Nilicheza kwa umakini kama ninavyokuambia ndugu mtangazaji, unahitajika umakini na inahitajika uongeze vitu wewe mwenyewe kichwani mwako kwamba useme huyu ni nyoka ninayemwangalia sasa. Umuogope nyoka.
Nyoka ananitizama sasa.
Nyoka ananitazama, umuhofie nini, vitu kama hivyo. Sanaa ikiwa ndani ya damu, hakuna kitu kinachoshindikana.
Kweli. Hakuna kushindikana. Na uwezo wako hivi kwa tasnia ya filamu hapa Bongo kwa upande wa wanawake, unahisi nani ambaye anakuweza wewe?
Kusema ukweli na mimi mwenyewe kwanza najichukulia ukubwa, sijui nani anayeniweza.
Hakuna anayekuweza.
Hakuna. Mimi mwenyewe nikisema nasimama, yani nimesimama, huyu hapa Chimami. Mimi hakuna ambaye ananishika.
Lakini kuna wasanii wengi wa filamu wanafanya vizuri Bongo hapa.
Najua. Na mimi pia natazama, naangalia.
Kwa hiyo hakuna ambaye anakaribia uwezo wako yani.
Hakuna. Hakuna. Ane.
Nitatoa orodha hapo, unajua kuna watu wengi, Chimami, Chimami. Kuna watu wengi.
Yaani hata kama ukitoa orodha mwenyewe yani najikubali, unajua najikubali. Yaani hakuna.
Yaani kwa mfano mimi namleta Godliver huyu hapa. Unasimama naye vizuri.
Aya. Goliva.
Unamchana chana unamtupa kule.
Anamtupa kule. Yeye mwenyewe kama ananiangalia, aangalie kazi zangu.
Au sio? Mimi napenda confidence fulani hivi. Mimi naitaka hiyo confidence kama nani bosi huko unawapa wasanii confidence namna hii, mwenyewe nahitaji sana hii confidence ya hatari sana. Kwa hiyo hakuna msanii ambaye unaamini anakufikia kwa uwezo.
Hakuna.
Na tangu uanze kucheza hii tamthilia kuna faida yoyote ambayo umeipata tofauti na unapokaa na wenzako hapa kushoot na nini kwenye jamii huko unapotoka hapa, kuna faida yoyote umeipata?
Faida nimeipata. Japokuwa mwanzo kulikuwa na ugumu, lakini kwa sasa faida nimeipata. Kwanza kujulikana, pili kipato.
Okay.
Nashukuru Mungu.
Kwa kipato kimeingia kingi.
Kiasi chake.
Ni mtu wa maana bosi, umepoa. Inabidi niokoteshe sasa. Ukipewa mtu sifa za mtu muokoteshe namna gani? Si hela ipo.
Si ndo mmefika? Utaona mwenyewe.
Kwa tuta enjoy ile.
Utaenjoy.
Sawa, hamna shida. Sawa. Okay, kwenye tamthilia sasa turudi tena pale. Umefanya vizuri na umecheza vizuri. Nimeona umecheza kama mtu tajiri. Una maisha mazuri. Unadeka sana kwa dadi. Na dadi uzuri ni kwamba dadi ni mtu fulani ambaye anapiga ungenge fulani. So mimi nimependa unavyocheza maisha ya kitajiri. Sasa kwenye maisha yako halisi, unachokiishi kwenye tamthilia ndo maisha ambayo unaishi kwako, yani inamaanisha nyumba, unavyocheza vile ndo maisha ambayo unaishi nyumbani kwako.
Mimi sio maskini. Nachokicheza mule kuhusiana na hali ya kipesa sijui nini, mtu mwenye kipato, ndivyo nilivyo.
Yeah. Okay. Kwa hiyo fedha ipo.
Mimi nina hela. Na hela nimeipata humu Nyande Media.
We. Okay, kwa Nyande Media ni sehemu ambayo inalipa vizuri.
Yeah.
Ushawahi kufanya kazi na mtu mwingine ambaye ana tamthilia zake YouTube tofauti na Nyande? Haujawahi?
Kidogo tu ndio maana nasema sijawahi. Yaani kama kidogo tu nimesupport kidogo wengine.
Lakini ushawahi. Nani ushawahi kufanya naye maarufu ambaye anafahamika labda?
Kuna mtu mmoja anaitwa Beni Felix sijui.
Ben Felix hivyo.
Beni Felix nishawahi kufanya naye.
Kwa hiyo kwake ulipata kipi na kwa Nyande umekipata kikubwa zaidi?
Yeye aliniita tu kwa kama kuninunua basi. Aliniita kama kuninunua msanii. Nikafanya kidogo, alipoishia basi.
Lakini kwake huku kwa Nyande kuna kikubwa umekipata tofauti na kule. Sawa, kuna tuzo za tamthilia zinakaribia kuja hapa Tanzania na kufanyika kwa ukubwa, na mnafanya tamthilia lakini zinaenda YouTube. Na soko la YouTube sasa hivi limekuwa kubwa sana duniani, sio tu Tanzania, duniani kwa ujumla kote kumekuwa kubwa sana. Kuna process zote mnafuatilia, labda na nyinyi mwanze kupeleka majina yenu kwenye zile tuzo, labda na nyinyi sasa mwanze kufikiriwa mnaofanya tamthilia zenu huku YouTube, wasiangaliwe wale tu ambao wanaangaliwa kwenye TV na nini.
Tuna malengo hayo, lakini kuhusu masuala hayo kila kitu tunamwachia mkurugenzi wetu.
Okay.
Sababu hivyo yote ndo anasimamia.
Kwa sababu umesema una uwezo wa kushindana na hao wengine ambao majina yao yapo kule, mimi nami basi kuna nafasi wewe kupeleka jina lako kule. Ukaanza kushindana nao au unaonaje?
Sawa tu. Napenda kweli ushindani nao. Kwa sababu wao si ndo najiona naweza sana.
Sawa sawa. Sawa, tuko na madam hapa tunapiga naye story ni nyingi sana, natuambia mengi, tulikuwa tunamfahamu tu kwenye tamthilia, lakini leo tumekutana naye personal. Mimi nimefika hapa nimetetemeka kidogo, nikajua bado atanisema vitu gani fulani hivi, atanitesa, atanifokea, kumbe wala yuko hivyo mwenyewe, yuko charming, funny piece, anacheka kama hivyo. Madam, ume nini, umeolewa?
Hapana.
Hujaolewa?
Sijaolewa.
Watoto wangapi?
Nao. Na watoto watatu.
Watatu.
Na baba alisha enda kutafuta maisha mengine.
Okay. Kuona watoto watatu, wa kiume wangapi, wa kike wangapi?
Wa kiume wawili, wa kike mmoja.
Kwa hiyo hujaolewa lakini mtu yupo.
Ameshaenda.
Yaani
Mi single mother.
single mother. Piga kelele moja kwa single mother yake.
Wewe.
Sasa je? Kwa hiyo unatafuta mtu au ndo umeamua sasa kutulia tu yani?
Sitafuti mtu mimi. Ila mi napenda nitafutwe. Sitafuti mtu kabisa. Kwa sababu najitosheleza kwenye kila kitu. Yaani sitaki, sisemi kama natafuta, sitafuti.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa kama kuna mtu ana nafasi ya kumtafuta madam amtafute, maanake kama kuna uwezekano wa kumpata anaweza kumpata.
Uwezo wa kumpata kwenye kazi?
Hasa kwenye kazi. Madam wewe si single mother, kama mume.
Kama mume? Hapana. Kwa sasa mimi sitaki mume.
Hata mpenzi basi. Mpenzi tu wa kawaida, sio kijamaa tu kana kuwepo tu yani.
Tuseme tufunike kombe mwanadamu apite. Mimi sitaki mpenzi kwa sasa, kwa sababu najua hii kazi yangu nilokuwa nayo ndio ilomfukuza mume wangu. Kwa hiyo kwenye mahusiano mimi naona niwe tu, niwe mimi na kazi yangu.
Na kwa mume alikuwa hapendi unachokifanya.
Hapendi. Na nimeangalia watu wengi sana wanapoteza mahusiano yao kwa ajili ya hizi kazi. Kwa hiyo bora nikae tu mimi na kazi yangu, naona kama atanioa, anioe huyo sanaa.
Na kazi hii ndio imekufanya wewe mume aondoke zake.
Sitaki tena.
Kazi hii ambayo unaifanya leo, tamthilia hii.
Mimi tangu nianze harakati, mume wangu alikuwa hataki. Kwa hiyo nimepambana mwenyewe, nimeona hadi vikao vya familia vikakaa, mume na sanaa unachagua nini? Nijifikiria, nikamwambia jamani sanaa, naombeni samahani. Basi
Huyo mume ulimpenda kweli? Ngoja kwanza tuanze hapo. Ulimpenda kwanza?
nilimpenda.
Mlikutana wapi?
Tulikutana nyumbani. Alikuwa anakuja nyumbani kwa sababu fundi umeme. Alikuwa fundi umeme.
Okay. Kwa alikuwa anakuja nyumbani anatengeneza tengeneza vitu pale, ukavutiwa naye. Wewe ndo anza kumapproach. Ulipenda hapo funga funga.
Kutengeneza umeme? Hapana. Mimi hata kama nimpenda mwanaume simwambii hata siku moja.
Kwa hiyo yeye ndo akaanza kufungukia. Sasa ikitokea nafasi labda sasa hivi anasema anarudi na amekubali unachokifanya, muendeleze maisha.
Kama akisema mimi nimekubali na unachokifanya mke wangu, nimerudi hivyo hivyo na napenda unachokifanya, arudi.
Hapa.
Sababu mimi mume wangu nampenda.
Okay.
Sema tu katika sanaa, nikioanisha sanaa na mume, mume ambaye hataki sanaa yangu, bora sanaa.
Kwa hiyo akitokea mume ambaye anafanya sanaa afa akakuruhusu ufanye sanaa, yani akasema mimi nakuoa lakini wewe tupo kwenye sanaa, wewe unaigiza mimi naigiza.
Afanye kwanza. Yaani mume anayekuja anataka kunioa si nini na nini, na afanye kwanza.
Afanye?
Yaani afanye nione kabisa huyu anapita katika zile njia zangu ninazotaka mimi. Afanye kwanza. Yaani hapa nilipo anivushe niende level nyingine. Huyo mume nitamkubali.
Kwa hiyo na kumbe nafasi ipo.
Nitamkubali anioe.
Nafasi ipo, umeruhusu tu, nafasi ipo, ila kwa unatudanganya unasema oh mimi.
Lakini katika misingi maalum, sio tu ili mradi tu awe mume, hapana. Yani mimi mume ninayemtaka kwa sasa, yani mume sanaa.
Okay.
Yani mume anayekuja, yani anayenikubali mimi katika sanaa, anayenisupport. Yani ndio maana nikasema mume bora nioe sanaa, kwa sababu sanaa ndo kila kitu kwangu. Yani mimi ndo kila kitu, naweza nikaacha kila kitu kwa ajili ya sanaa.
Sawa. Mume anayemtaka ni sanaa. Ukiwa ni sanaa mtafute madam. Kama huna sanaa achana na madam, muangalie tu kwenye tamthilia anayoifanya, maisha yaende. Mzungumzie bosi wako ambao unafanya naye kazi. Amekutengenezea njia bosi wako, leo unafahamika, Madam Chimami, madam mwenye roho mbaya, madam mwenye nyoka zake, madam mwenye house girl wake, Madam Pambe, Madam Maresh.
Nimzungumzie bosi wangu. Kusema ukweli, bosi wangu mtu poa sana, mtu ambaye sikumfikiria. Mwanzo wakati nakutana naye nilijua mieyusho, lakini akatukusanya, akanikusanya na mimi, akatupika alivyotupika. Tuna muda naye kidogo mrefu. Katupika alivyotupika mpaka leo hii tumekuwa naye, kuna maneno yanaingia, bwana nyinyi sijui nini, vitu kibao, mnamezeshwa upuuzi, ule hivi ule vile, lakini kila nikimwangalia nasema mbona sikioni ninachoambiwa. Kuna muda kabisa yani unatamani neno uliloambiwa, neno mbona kama linanichoma hivi. Kweli bosi wangu mimi ananitendea haya. Lakini ukipeleleza zaidi, uzuri mimi waga naongea,
Unamuuliza.
waga namuuliza, nimesikia hichi kinatendeka hichi, ananielekeza na ananionyesha kabisa, bwana ipo hivi, haipo hivi. Na jinsi ninavyoishi naye sivyo vile ambavyo nilimtegemea au watu wanavyomuongelea, watu wanaomchukia. Maana mtu ukiona mpaka mtu anamuongelea vibaya ni mtu ambaye anamchukia. Lakini wewe uliyekaa naye unamfahamu vizuri, haujakiona hicho kitu. Mpaka leo ninavyokuambia sijaona ubaya wake.
Ni mtu pisi sana.
Mtu pisi sana, ambaye anapenda kuongea anapokwazika, ambaye anapenda kukuelekeza pale unapomuuza, anakuelekeza kwa usawa, sio kwamba anakuelekeza mpaka uone sasa hichi nini, ni mtu wa masiara hivyo.
Okay. Sawa. Basi bosi mzuri sana, na ndio maana sisi tumefika hapa kuzungumza na nyinyi timu nzima, crew nzima, kwa sababu ni tamthilia nzuri, lakini pia kama umesema bosi wako mzuri, basi na sisi tuna appreciate, tunashukuru sana kwa bosi ambaye ameturuhusu tumekuja kuzungumza na msanii wake na wasanii wake kiujumla. Bwana, tulikuwa na Chimami ama Madam Chimami wa tamthilia ya Beki Tatu, ni mfanyakazi nyoka, sio?
House girl nyoka, binti wa kazi nyoka.
House girl nyoka. Kuna Kiingereza pale kimeandikwa kwenye tamthilia pale. Ukiachana na neno la Kiswahili kuna Kiingereza kimeandikwa mbele pale.
Snake house girl.
Mbona hoja nini? Mbona hajatumia hata muda mrefu kusema jamani, imeniuma. Hata hoja litafuta imeniuma sana. Sawa. Ulikuwa na mzee anazungumza sana Kiingereza. Ukawa unadeka fulani hivi. Hivi unaweza ukadeka vile kidogo tu. Nikasikia ni kama unamdekea mzee vile kidogo tu. Kidogo tu.
Daddy, nimechoka sana leo, nataka nikale ice cream.
Oh, siwaze. Siwaze. Sio kwa naongea hivyo. Bwana, asante sana. Mimi naitwa Ali Adabu, tulikuwa tunazungumza na Chimami ama Madam Chimami hapa. Of course itakuwa umeenjoy sana kumsikiliza akizungumza. Najua tulikuwa tunamjua tu juu juu, kwa ni tamthilia rasha rasha tu kwa udogo, lakini leo tumepata nafasi ya kuzungumza naye na amesema yeye hatafuti mume bali anatafuta sanaa. Weka kichwani mwako, hatafuti mume, anatafuta sanaa. Umemaliza hapo, umepiga na nukta kabisa, ni shughuli imeishia hapo. Kwa hiyo endelea kufuatilia channel yetu ya YouTube inajulikana kama 69 Media, lakini pia fika pale Instagram, TikTok na Facebook, andika 69 Media TZ, fuatilia hizo page zote, maisha yazidi kuenda, au sio? I'm out.